Hapa ni tumekamkuza talanta yetu ya industry yenye inajita comedy. Unaelewa? Kwa hivyo bana, usione hizi uniform uone si ni security tu wale wa kawaida, si ni security idara ya kuchekesha. Ndio hiyo ndiki ni brother.
Kwa hivyo nyinyi, in short, nyinyi macomedian.
Ndio hiyo.
Macomedian walikuwa wanahitajika kwenda pale kuperform.
Kama kawaida sisi tukikuja, ukiona tumekuja hapa ni stage tu tunangoja, ni we just having a short time to relax, then we will be on the stage very soon. Within no time we will be on the stage.
Kwa hivyo uko sure lazima mta. Hello guys, welcome back to Purple Fox TV Kenya. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe, comment na share kwa sababu kusubscribe inakuwa free of charge. Leo niko na security tight, yeah?
Bana, tuko ndiki.
Mnaweza jiintroduce mtuambie mnaitwa nani?
Saa cheki cheki cheki, unaweza nipata pale kama Khochama vitu mwenyewe. Mi ni comedian brother. Ama ukipenda unaweza bado niita Sudhe Guog Bungu Mauda Bungu Oimocha Peso Kochaji aka Genius Full.
Sasa na mimi wananiita Danson Makongo aka Baba D mwenyewe, ama ukipenda mtoto wa mrembo, the beautifulest mother in the world. Yes.
By the way, watu wanadhani nyinyi security mmekuja huku Kipawa Festival kuchunga watu, lakini inaonekana nyinyi mmekuja kuuza talanta, si ndio?
Ndio hiyo.
Waweza tuambia aje?
Si hatujakuja hapa kungoja wasee ama hatujakuja kungoja gari. Si kitu tumekam kufanya hapa, ni tumekam kuza talanta yetu ya industry yenye inajita comedy. Unaelewa? Kwa hivyo bana, usione hizi uniform uone si ni security tu wale wa kawaida, si ni security idara ya kuchekesha. Ndio hiyo ndiki ni brother.
Kwa hivyo nyinyi, in short, nyinyi macomedian.
Yeah.
Ndio hiyo.
Macomedian walikuwa wanahitajika kwenda pale kuperform.
Kama kawaida sisi tukikuja, ukiona tumekuja hapa ni stage tu tunangoja, ni we just having a short time to relax, then we will be on the stage very soon. Within no time we will be on the stage.
Kwa hivyo uko sure lazima mta perform.
Yeah.
By the way, ambia watu hapa ni wapi, hii ni event gani?
Si wacha tu chama na
Kama kawaida hii ni show inaitwa Kipawa Fest na iko Umoja venye tuko, ni Umoja kweli sahi?
Umoja, Greenfield.
Hapa mahali tuko ya ni Umoja Greenfield. So hapa ndio vipawa zote talent zinakuja zinakuwa unleashed. So ukituona hapa sisi kama Wakurugenzi 1960 tumekuja kipawa juu ya kipawa chetu cha comedy. Yeah.
By the way, umesikia hii mambo ya Eric Omondi ya wasanii, si ndio? Nyinyi mna support hiyo issue yake ya Kenyan music should be played 75%.
Of course, in fact, mimi naweza sema hapo sasa Eric Omondi amechukua njia mzuri kusema ichezwe 75, na mimi kama sisi kama wakurugenzi tungependa iongezwe ikuwe 95. 5 ichezwangwe juu juu wewe mwenyewe umeingia YouTube kutafuta. Lakini 95 Kenya should play Kenyan music. So I support.
mi nikiongezea kitu Eric Omondi anatuambia Bulujaga ati ngoma zetu za Kenya icheze 75%. Hiyo ni umbwa kinene, hiyo ni ubulujaga. Unacheki? Sisi ni wana Kenya brother. Inafaa unapiga ngoma zetu na tunajivunia kwa Wakenya. Unadai tusikie afro. Wewe Eric Omondi, kama we ni Mnigeria tuambie.
Enda Nigeria
Yeah, by the way, nyinyi kama ma comedians, si ndio? Si obvious kuna kwa ma challenges mna facing, si ndio? Mnaweza share hizo ideas na ma challenges mna kwa mkiface nyinyi kama ma comedian.
Nitashare naye kiasi. Si challenge yenye tunapitia sana ni ile hatujasikika huku nje, but tukiangusha content kuna wale wasenye wanachukua ma content zetu. Unacheki? Na nikibonga hivyo nabonga juu ya MULAMWAH. MULAMWAH wewe bado nakutumia request. Juzi nimepiga ngoma yangu kali pale, nimedance nikakutag wewe naye ukaenda ukaipiga coast. Kwa hivyo iliniuma sana. Hiyo ni challenge yetu ya kwanza. Wasanii wenye wamehit wanachukua talents zetu kama contents za ground kwa sababu sisi hatujajulikana.
talent ama content.
Unaelewa? Chama unaweza ongezea?
Challenge, unajua chairman, challenge yako ifanana na huu, si ndio? Challenge yako ni gani?
Challenge yangu kuu kwa hii industry ya comedy haswa ni kupata wale watu unaweza fanya nao kazi vizuri wenye wako na nia moja kama yako ya kuchekesha watu. Unapatana na watu wenye wako na nia mbaya ya kupata fame kesho. No, hatuwezi tafuta fame kesho. Tungekuwa kutafuta fame, tungekuwa tunaamuka na fame tayari. So changamoto kuu ni watu kutafuta fame. Comedy ni kitu imetoka kwa damu yako, so usikuje kwa wakurugenzi juu unataka fame. Yeah.
By the way, ni message gani unaweza ambia mafans wenyu?
Mafans wangu wote wenye wamesubscribe na wenye wananiview, message yenye mimi naweza kupatia individually, endelea kuwatch, subscribe, view, yani share in every platform. Ndio kwa sababu inaitwa sharing Kenyan content. Kwa sababu gani? Kenya utakuwa umeuza Kenya, badala ushare kitu ya wazungu huko, share kitu ya Kenya. So share Kenyan content, but don't steal Kenyan content.
Yeah.
Yeah.
Na message yako ni gani?
Message yangu ni kitu naweza sema kwanza kwa mafans wangu, nawapenda sana hapo kutusubscribia. Alafu kitu naweza sema ni bana jo, penda area yako. Unacheki? Usipende area ya wase wengine na area yako kumechafuka. Unaelewa? Juu mi naongea hivyo bado tu juu ya huo mjamaa mwenye anasema muziki yetu ichezwe 75%. Mi najivunia kwa Mkenya, kwa hivyo napenda Kenya yetu. Pia wewe ndo upende Niger, penda kwenyu kwanza, fagia kwenyu.
Ndio pende kwaito ya South Africa. Penda ya hapa, penda Lingala ya
Kwa hivyo mafans namaanisha aje? Ndo uone ule comedian Mnaija kuja kwanza ona Wakurugenzi 1960, wasubscribe, waviewie, alafu uone wa Mayolo. Si ni ukweli? Hapo utakuwa umetuinua.
Ni ukweli hapo. By the way, si kuna macomedian kama nyinyi wanasema Kenya hatuwezi, hatuwezi, na kumekosa mtu wa kuwapea advice, ndio?
Ndio hiyo.
Ni advice gani unaweza wapea wewe kama chairman?
hapa. Kama unataka kuwa comedian kama sisi, make sure you are doing it out of passion. Don't do it because somebody else is doing. Don't do it because you have camera and editing. Don't do it because uko na scenes smart smart. But do it because of your passion. So kuwa comedian out of passion. Don't be a comedian to fake yourself. Yeah.
Na advice yako unaweza wapea ni gani?
Mimi ma comedian wenzangu advice naweza wapatia ni kitu yenye unaangusha, kitu unaweka pale YouTube, ikuwe ni content ya hali ya juu. Usitulete pale ma content za umbo wake ni tafadhali. Unacheki? Yaani angusha kitu yenye hata ukiwa na mtoi wako, una nice na views na songa. Unaona, unajua ukiangusha kitu safi, hata huwezi sukumana nayo. View inajileta yenye. Kwa hivyo ma comedian, kaa chini, fikiria, ujiulize kwa nini nataka kuwa comedian. Si ni ukweli? Usione tu mavitu anapiga comedy pia wewe amka asubuhi sema unataka kupiga. Iko na challenge. Kwa hivyo hivyo tu ndo mimi naweza waambia.
Shukran, umesikia hiyo ndio advice yao. By the way, watu watawapata aje kwa social media, kwa platform zote?
Before watupate hapo kwa social media, wajue tuko in full force security. Security hapa tuko na inaitwa nini?
Mawe.
Hii sio waacha mchezo.
Hisi mawe.
Hii ni grenade, artificial grenade. Na hapa tuko na pastola, artificial pastola. So kwa wakurugenzi utatupata everywhere, YouTube, Instagram, wapi kama Wakurugenzi 1960. Yeah.
Make sure umewasupport kwa kusubscribe, kwa sababu kusubscribe inakuwaga free of charge. Sasa nyinyi mnajua hivyo.
Si ni kweli?
Ndio hiyo sasa.
Make sure umewasupport.
Yes.
Alafu muendelee kusupport wa Kenya, si ndio?
Yes.
Haina haja usupport watu wengine na Wakenya wenyewe wanahangaika, si ndio?
Wanahangaika.
Ngoja, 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 ngoja. Ukiendelea kuongea mambo na kusupport. Musupport mpaka hii TV, hii TV inaitwa namna gani?
Purple Fox TV Kenya.
Purple Fox TV Kenya. Subscribe, view, share. Everything will be perfect. Ama namna gani kocha?
Ndio hiyo venye umesikia mwenzangu amesema,
Ndio hiyo sasa.
ndikini support hiyo maneno hapo kwa YouTube ama iko wapi?
Ndio hiyo sasa.
Tafadhalini na tutakuwa ndikini.
Thank you very much.
Shukrani.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Yes.
Shukran, make sure umesubscribe, support, tupatane kwa the next video. Shukran. Okay, Chris.
Poa poa. Je.